Nakuuliza wewe, unaniangalia? Zile nguo unataka mimi niende kanue nje, si ndio hivyo?
Hapana mamangu, ni majukumu tu alikuwa amenizidia, nikawa nimesahau kwenda kuwatoa.
Kumbe saa ngapi saa hizi? Saa ngapi?
Nimeshaingia mama.
Siku mingie kwa zile nguo ulikuwa subiri mimi nirudi ndio nije kuzianua.
Na
Naona ushalizika huko ndani. Ushajifanya kama kwako. Si ndio hivyo? Eh? Saa hizi saa 5 uko hapa unaangalia TV. Nguo zangu ziko nje. Una matatizo gani wewe? Kwani ushakuwa ni mke wa nyumba hii? Eh? Hivi kwa nini wadada wa kazi mkija mnakuja vizuri? Lakini baada ya mkishaanza kunenepa mnabadilika kabisa. Kwa nini kwa hivyo? Eh? Hii nyumba itakushinda. Nyinyi madada wa kazi mkifika mjini, mkishaanza kujua kuvaa, kuvua visuruali kama hivyo, mshaanza kubadilika. Wewe fikiria ulivyokuja. Ulikuja hivi? Eh? Wataka kurudi kwenu Mbwinde? Kumbe yani upo upo tu afu unajitia huzuni, unajifanya unaloa ni kama mtu. Hivi kwa nini wadada wa kazi mkija mnakuja vizuri? Lakini baada ya mkishaanza kunenepa mnabadilika kabisa. Unanipata? Na kuizoe. Muone kwanza. Yaani wewe ndio maana ukapewa jina la mtandio. Una matatizo kibao. Hivi una matatizo gani? Nikikupiga na kuonea. Wewe nakuuliza. Eh? Unanikwepa? Unanikwepa? Nakuuliza wewe. Sasa leo nakupiga huyo mtu wako ambaye unajua atakutetea, leo ndo akutetee. Wewe.
naomba nisamehe mamangu, sitarudia.
Ndio kwa kazi mkipiga mnaonekana mnaonewa. Eh?
Naomba nisamehe mamangu, ni kosa ambalo sitarudia tena mama, nakuahidi yake Mungu mamangu.
Unasemaga hivi hivi. Jana hivyo hivyo. Umekosa kosa hili, alafu anayekuchekea ni huyo kunandi. Mimi nitakupiga. Kwa hiyo nataka mimi kazi ndani nifanye, nguo nianue, si ndio unavyotaka?
Hapana mama,
Mimi na nani bosi?
bosi wangu ni wewe mama.
Bosi wako ni mimi. Kwa nini nguo anue?
Nilikuwa tu nimepitiwa na majukumu ya humu ndani mama.
Majukumu eh? Majukumu eh? Majukumu gani anayosema? Majukumu gani? Eh? Kwa nini unafanya hivi?
Mama.
We, haya kuhusu haya.
Ni kosa gani kubwa ambalo kalifanya mpaka umeweza kunyanyua mkono wako kumpiga?
Naomba utulie.
Mama, ni kosa gani ambalo kalifanya?
Muulize huyo. Si nani yako? Maana nakuona mwanangu hadi unampendelea. Hebu niambie, wewe una mke huko ndani?
Ndio.
Abe kaka,
Ni kosa gani kubwa ambalo umeweza kulifanya mpaka mama kanyanyua mkono wake kuweza kukupiga?
nimechelewa kuanua nguo.
Eh, bora mchukuane. Maana anaanza yaani akiguswa tu.
Mume wangu, kwani unapenda kuingilia mambo ambayo hayakuhusu? Lakini kwani ugomvi wa mama na mfanyakazi si wache wamalize wenyewe? Wewe unaingilia ya nini lakini?
Nisikize nikwambie mpenzi wangu sana. Nadhani unafahamu vizuri. Kuna wakati jaribu kuvaa viatu vya dada wa kazi na utajua masaibu gani ambayo anayapitia. Ni kosa gani kubwa ambalo kalifanya mpaka mama akanyanyua mkono wake na kuweza kumpiga?
Sasa kuna sababu gani ya wewe kuingilia? Laiti kama angekuwa amefanya wajibu wake kama kila siku anavyofanya, asingediriki kuadhibiwa. Mimi naona mama ipo sahihi, na wewe sio kwenda kumtoa pale.
Kosa gani? Kwa kosa gani? Kuchelewa kuanua tu nguo. Mama ananyanyua mkono na kuweza kumpiga. Akati kuanua nguo hata wewe ambao unashinda hapa nyumbani unaweza kuanua hizo nguo na kuingiza ndani. Kuna muda mwingine basi muwe hata mna roho ya binadamu. Dada kazi nini binadamu?
Hivi wewe kwa ulivyomwona yule, kosa mwanangu. Hivi una matatizo gani? Kwa mimi hapa nakuonea? Eh? Sema kama kuonea. Kwa bado umekaa. Kanua nguo toka bwana hapa.
Nilikuja vizuri hapa. Sasa ni sio ni remote nimeweka wapi nani?
Kwa maana hiyo kwamba mimi nashinda nyumbani, wewe mfanyakazi ameletwa hapa kazi gani? Umekuwa kila mara unamtetea yeye tu, kwa nini? Anatakiwa afanye wajibu wake. Kwani mimi kuwa nyumbani ndo sababu mimi kuanua nguo?
Ni dada wa kazi, wajibu wake kuanua nguo. Lakini tambua yeye ni binadamu. Mnafanya hivyo kwa sababu mnajua ana shida. Alafu binadamu tumeumbiwa kujisahau. Sada, dada wa kazi ni mwanafamilia wetu kwa sababu anaishi humu ndani. Sio kwa sababu ana shida. Yaani kila kazi anatakiwa afanye. Wewe ni mwanamke, kuna wakati unatakiwa umsaidie majukumu kama mwanamke mwenzako. Msipende kuwaonea watu wenye shida.
Mimi sijali kuhusu hilo, lakini mimi sijapenda kabisa na sijaridhishwa na ulichokifanya. Anatakiwa afanye kazi yake, ni wajibu wake kila siku.
Ni sawa, ila kuna wakati anatakiwa muwe na roho ya binadamu.
Kunambi! Kunambi!
Mtandio. Mtandio. Ukipata nafasi ya kulia, basi lia. Na ukipata nafasi ya kufurahi, furahi. Lia umalize uchungu wako wote. Ila nikwambie jambo moja. Nahitaji kukupa pesa yako ya mshahara. Na nikuongezee nauli kidogo. Na nikuongezee nauli kidogo. Ili mradi uweze kwenda nyumbani. Kwa sababu naona maisha humu ndani sio rafiki kabisa kwako.
Kaka, hata usijali. Mbona mimi naona naishi maisha ya kawaida tu. Hata siteswi, sinyanyaswi. Na ni maisha ambayo nimeyachagua kuyaishi. Yapo tu madogo madogo ambayo mimi nimekumbuka katika familia yangu. Ndio maana niona mimi niko hapa nalia. Lakini sina maana kwamba nahitaji kuondoka huko ndani.
Mtandio, ni masuala gani haya? Naomba unishirikishe. Taweza nikakusaidia hata kimawazo. Hupaswi kulia kama hivyo tafadhali. Naomba uniambie.
Usijali. Kuhusiana na hayo mambo ambayo nataka kuyafahamu, wakati ukifika nitakwambia. Ila kwa sababu sasa hivi ishakuwa ni usiku, naomba nikapumzike na ukapumzike pia. Uwe na usiku mwema.
Mbona unanifanyia hivyo lakini? Ndio sababu ya wewe kumtetea? Mimi naamini kabisa una mahusiano na dada wa kazi. Lakini kwa unanifanyia hivyo? Kwani mimi sikuridhishi? Au mimi sikutoshelezi? Na kwani mtoke usiku ule mwende kuzungumza nje? Kwani mtoke usiku mzungumze naye? Yule ana umuhimu sana kwako. Kwa maana hiyo mimi sina umuhimu wowote kwako. Au mama akilisikia hilo unafikiri utajisikiaje? Naongea na wewe. Nambi. Basi kama unajua thamani yangu si uniambie tu. Kama unahitaji mimi niondoke, niambie niende kwetu kuliko kuendelea kubaki hapa. Na niambie niendelee kuongea naona nikalia kimya. Ina maana unadharau kiasi gani? Si ndio?
Sada, tafadhali kipenzi changu. Nimechoka, nahitaji kupumzika.
Hii maisha inaonyesha dharau kiasi gani? Mimi naongea nao unaniambia unahitaji kupumzika. Ina maana ya mimi nilichokiona, si ndio? Na mimi na mahusiano na dada wa kazi. Najua tu unipendi. Lakini ndio mimi nafanya yote haya kwa ajili yako.
Mama, hivi Mtandio yuko wapi? Mbona simuoni mezani?
Labda atakuwa anakunywa chai huko jikoni.
Mtandio?
Wewe imekuwaje? Unamwitia nini? Kwani huko jikoni akinywa chai ashibi?
Anashiba mama.
Sasa simwache endelee kunywa chai huko jikoni.
Mama, unajua katika hii familia tupo watu wanne. Sisi watatu pamoja na dada kazi. Tunapokunywa chai sisi hapa wenyewe tunaonekana kama tunamtenga. Tambua ni binadamu wenzetu.
Usiniunganishe. Hii ndio familia yangu na ishatimia. Yule ni msichana tu wa kazi, ipo siku ataondoka.
Mama,
Nakusikia.
utanisamehe. Mtandio! Mtandio!
Abe kaka.
Samahani, nakuomba mara moja.
Abe kaka.
Chukua chai yako uje tunywe hapa.
Hata kule jikoni nipo na kunywa chai kakaangu. Kwa hiyo mnaweza tu mkaendelea.
Naongea kama bosi wako. Nakuhitaji sasa hivi uje hapa mezani tunywe chai pamoja. Sasa hivi inamaanisha.
Nenda washangaa shangaa nini? Si uende.
Sawa.
Nenda kachukue, si unaitwa uje kunywa chai. Yaani muoga muoga. Kinajifanya kweli.
Njoo kaa hapa. Hapa. Njoo kaa hapa.
Kaka, mimi naona tukikaa hapa.
Kaa hapa. Kaa. Asogea huku, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Usiwe na wasiwasi. Hapa ni nyumbani, sawa? Alafu kuna kitu kimoja unapenda sana kunikera. Wewe ni mwanafamilia hii. Ukipata nafasi ya kukaa mezani kaa na sisi. Kuwa na amani. Jione ni binadamu kama binadamu wengine. Sawa? Kaa vizuri. Hapo nje.
Mpulizie ya moto.
Kunywa. Sana kinachokuchekesha ni nini?
Haya matukio atakosa kucheka. Unaacha kumnini kumfanyia mwanamke wako na wafanyia hilo mwanamke hata ulijui limetokea wapi.
Kunywa chai.
Takutuharibia tu asubuhi yetu ya leo. Kama halina nini.
Mama, naomba uniache na kifua.
Mwaka utaona mengi.
Kunywa chai itapoa.
Hata aibu. Imezidi sasa. Yamezidi kabisa. Kwani na aibu basi.
Kula. Sawa. Kuwa na amani. Ngoja niongeze chai.
Hii sasa inazidi. Yaani inazidi kabisa.
Mama.
Matandio, mbona uli? Kula. Sio umepika vizuri sana. Baby.
Mume wangu.
Unajua kuna muda sitamani hata kwenda kazini. Kwa sababu napenda sana ukaribu wako.
Sidhani kama unanishinda mimi, lakini ulikuwa umesahau saa yako.
Oho. Nivalishe.
Ila huwa natamani muda mwingi unakumbuka ili kunisaidia na mimi. Kwani unatambua fikra, muda ndio kila kitu katika maisha yetu.
Nalifahamu hilo kipenzi. Lakini unajua nini? Kwa vitu unavyonifanyia, hadi marafiki zangu kazini nikiwahadisia, wanatamani wenyewe ndio wangekuwa mimi sasa. Sasa acha mimi niwahi kazini.
Nakutakia kazi njema, lakini pia kwa makini. Usitamani kabisa ugombane na mtu.
Okay. Take care. Nimekuelewa kipenzi.
Take care too.
Okay.
Love you.
Love you too. Bye.
Bye.
Okay.
Naona umesahau sasa hivi majukumu yako, si ndio? Yaani sasa hivi umeshakuwa mama mwenye nyumba, mama mjengo. Tofauti hata mama kwangu aliko humu ndani. Ha? Umekaa umerelax, umewasha TV, unaangalia miguu juu. Ha? Hivi uko unajielewa? Nakuuliza wewe unajielewa? Au umekosa vitu vingine vya kufanya na kuja na relax? Umemaliza kwanza kazi za hapa ndani? Umezimaliza? Furushi langu kwanza tu jaribu, afu umeshika mdoli wangu. Alafu nimeona kitabia chako cha kwanza kumnyemelea mwanaume wangu. Sikiliza nikwambie. Hiyo tabia ukiendelea nayo, jamani nitakachokufanya wewe. Alafu hivi unafikiri hapa ni kule kijijini kwenu? Eh? Iringa, mimi nyumbani nina matope, minyasi. Eh? Au umesahau kilichokuleta humu ndani? Inaona kama vile mama mkwe wangu anakufadhili sana sijui.
Lakini kwa unanizingizia kwa kitu ambacho mimi sijakifanya na wala sikifikiri kukifanya. Mimi Kunambi namchukulia kama kaka yangu, namchukulia kama ndugu yangu, na siko huku ambako wewe unaniwazia wiki yangu.
Wifi, kuna mimi namchukulia kama kaka yangu. Umezaliwa naye yule? Au unajua uko wake? Wewe unajua katokea wapi yule?
Ile rangi unaiona vizuri wewe? Sikia nikwambie. Yaani unatia hasira.
Lakini mbona kama kuna vita ndani kwangu?
Mama, nimwambia akanipakulia chakula lakini hataki kunipakulia, niambia nikapakue mwenyewe.
Kinachokuuliza ni chakula tu au kuna kingine?
Hapo sasa kanipiga mama, unaona kabisa mimi nimeumia hapa. Hapo kibaya zaidi kakutukana. Yaani ametukana mimi kutukana, hadi kakutukana matusi mengi huyo.
Unanitukana? Eti we. Unanitukana mimi? Unanijua?
Mamangu, hapana, mimi sijakutukana sana, ni mwongo. Sasa useme tu ukweli, lakini unataka kunitafutia sababu kwa mama. Mama mimi haki ya Mungu, mamangu mimi sijakutukana na siwezi kufanya hivyo, ni mamangu.
Kwa hiyo kakusingizia.
Sada, hebu muogope Mungu, sema ukweli wako, mimi nimemtukana mama au unataka tu kunitafutia sababu?
Wewe unajitiaga roho yako ya huruma. Hivi kwa kuna matatizo gani? Ya, unanitukana. Mimi si kama mamako. Unalijua eh? Leo anayekutetea leo hayupo. Sasa ngoja nikuoneshe watu wanapigwa vipi. Ndio utajua. Mpige, mpige, mpige mwanangu. Mpige, acha kupiga huyo. Mpige, mpige, mpige kabisa.